Come here.
Kwa sababu ni kupitia Missionary Choi ndio maana unaweza kuwa mahali hapa.
And even though that it's the first time and we are doing a small thing for you,
Japo ni mara ya kwanza na wanafanya mambo madogo sana kwa ajili ya jamii mahali hapa.
maybe if it is a God's will, we'll come again and we can work together and cooperate each other and do something for this town.
Kama ni mapenzi ya Mungu, mtarudi tena na kufanya mambo mengine makubwa na kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya mahali hapa.
So I want to encourage you to keep praying
Tia moyo kwamba muendelee kuomba na kuendelea kumwamini, kumtegemea Mungu.
and trusting God. I think that that is the only way that we can go further
Hiyo ndio njia pekee kwamba tunaweza tukaenda mbali zaidi,
and we can change our lives for our kids.
kwamba tunaweza tukabadilisha maisha yetu kwa ajili ya watoto wetu.
I have reading this paper that Missionary Choi gave us,
Nishasoma kitu ambacho karatasi ambayo imetolewa mbele, ambayo ni kama risala itasomwa baadaye,
and I see that you are struggling for your children.
kwamba ameona kwamba kweli watu wanapambana kwa ajili ya watoto.
So maybe God is going to answer you your prayer.
Kwa hiyo inawezekana Mungu anaenda kujibu maombi hayo,
And we are going to pray
na wao pia wataendelea kuomba,
and see what God is going to do in this town.
na tuangalie kwamba nini Mungu anaweza kufanya katika mji huu, katika eneo hili.
Okay, now I want to introduce our mission team members.
Anapenda kuwatambulisha wale ambao wamefuatana katika safari hii.
And first of all, I want to introduce our senior pastor and his wife.
Ana
목사님, 사모님, 그 자리에 일어나주세요.
ni mchungaji mkuu.
Pastor Choi is a younger brother of Missionary Choi.
Au watu, huyu mchungaji ni mdogo wake na mzee wetu mchungaji Missionary Choi.
It comes that Missionary Choi is very famous here.
Inawezekana jina Missionary Choi ni limekuwa muhimu sana sasa hivi hapo.
우리 성사 잠깐 그 자리에 일어나주세요. Yeah, he is Missionary Choi.
Ndio huyu sasa hapo.
And then I want to introduce 우리 저기 정 집사님 네 분 어디 계세요? 예. Yes.
Lord Jesus Christ.
Anawasalimia katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Today is the day of historical day and also miracle day, I believe.
Leo ni siku ya historia na ni siku ya miujiza.
오늘이 역사적인 일입니다.
So I can say just one word. Yesu ni jibu.
Anaweza kusema neno hili moja tu kwamba Yesu ni jibu, Jesus the answer.
Jesus is the answer. Okay, let's shout all together. No. Bariki Mungu Tanzania. Three times.
Mungu ibariki Tanzania mara tatu. Mungu ibariki Tanzania mara tatu. Tuseme wote kwa
You together.
Mungu ibariki Tanzania, tuseme mara tatu wote kwa pamoja, tusimame tafadhali.
Moja, mbili, tatu.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Kagera. Mungu bariki Kagera. Mungu bariki Kagera. Amen. Mungu bariki Amen. Mungu bariki Amen Church.
Mungu bariki.
Asante sana.
Amen.
Karibu sana.